Sasa kama huoni dalili za Simba kuingiza wachezaji wapya, nini kitaenda kutokea? Umenielewa vizuri? Kwa hiyo Simba ndiyo yes, wanapitia kipindi kigumu, lakini hata viongozi wao hauoni kama wanitazama Simba kama timu ambayo inatakiwa kufanyiwa maboresho. Bado hauoni wakiwa wanataka kufanya hayo maboresho. Ni moja ya changamoto ambazo zinawasumbua mpaka sasa. Kwa hiyo inawezekana pia dirisha dogo ili wasajili mchezaji, inawezekana wasajili.
Na kauli ya Ahmed Ally alisema pia hawasajili kwa sababu dirisha limefunguliwa. Pengine wanaona kwao hamna haja ya kuongeza wachezaji wengine wa kigeni.
Inawezekana haoni hiyo haja, lakini ukweli ni kwamba lazima wasajili wachezaji, lazima wasajili wachezaji. Mpira uchezi chumbani. Unajua anachofanya mtu na mpenzi wake chumbani si hatukijui, sio?
Ndio.
Lakini kinachofanywa uwanjani tunakijua kwa sababu tunakiona. Kwa hiyo mkiwa mnafanya vibaya uwanjani tunaona wenyewe mnafanya vibaya. Sehemu ya kufanya maboresho tunajua hapa panatakiwa pafanywe nini? Maboresho. Kwa hiyo hata kama Ahmed atasema hawasajili kwa sababu dirisha la usajili limefunguliwa, lakini tunajua kwamba Simba inatakiwa kufanya usajili kama inahitaji kujiboresha zaidi. Kwa hiyo waongeze wachezaji. Hizi zingine janja janja tu hizi ambazo hazina maana. Waongeze wachezaji ili waweze kupiga hatua zaidi.
Tukiondoka kwa upande wote uhamie sasa kwa Wanajangwani. Tetesi zimekuwa nyingi, Depu anahusishwa kujiunga na Young Africans, Allan Okello naye tunasikia hapokei simu za injinia. Pengine wewe kama mchambuzi, kuna tetesi zile za ndani, pengine unaweza kuambia wadau wa michezo.
Kwanza kuhusiana issue ya Allan Okello. Kwa ambao hawajui ni kwamba Engineer Hersi Said yuko Uganda. Ameenda Uganda kwa ajili ya kufanya mazungumzo na Allan Okello. Lakini Allan Okello hapokei simu na hata management pia ya Okello pia haishiki simu za engineer. Nimejaribu kuzungumza na mtu mmoja ambaye ni sehemu ya management ya Allan Okello, wameniambia wao hawapo tayari Okello acheze Tanzania unless apewe milioni 700. Akipewa milioni 700 atakuja kucheza mpira wapi?
Tanzania.
Tanzania. Asipopewa milioni 700 hawezi kuja kucheza mpira wapi? Tanzania. Na sasa hivi wao walishawaambia Yanga wanachokihitaji. Kwa hiyo hakuna hata haja ya mtu kwenda kule kuzungumza nao. Wanachotakiwa kama ni wanakubali waweke milioni 700. Kama hawataki basi wapite mji kushoto na Okello wapite kulia. Sasa president kaenda kule lakini mwamba hapokei simu. Kwa hiyo sasa bado hatujajua nini kitaenda kuendelea, lakini mimi naamini kwamba nitapata taarifa ambayo ni nzuri zaidi. Lakini mpaka sasa kwa taarifa ambayo niko nayo, Okello hapokei simu ya Engineer Hersi, lakini pia management ya Okello haishiki simu ya Engineer Hersi.
Pengine sasa Yanga wanataka kupita zile Yanga ambazo walipitishwa kwa Balla Conte. Kumbuka mara ya kwanza Okello alikuwa anahusishwa na Simba. Simba dili likayeyuka, Young Africans sasa ni kama wanataka kumforce Allan Okello ajiunge nao. Lakini ni nani anaohitaji naye zaidi? Ni Young Africans ama Okello kutengenezewa mazingira mazuri ya kwenda kucheza mbali zaidi? Na moja ya kauli yako moja ulisema kwamba Okello hana ushawishi ule au hatari ule ambao Young Africans wanataka kumkuza.
Kwanza issue ni kwamba kwanza Okello mwenyewe hayupo interested kucheza Tanzania. Hata kuwaambia watoe hizo milioni 700 ni kwa sababu wanajua Yanga wanaweza wasitoe hiyo pesa. Wanajua Yanga hatatoa hiyo pesa ili wasionekane kama wamekataa moja kwa moja. Lakini yeye kama mchezaji anataka kwenda nje. Lakini kwa mimi nikiangalia uwezo wake na uwezo wa Yanga, Okello ni mchezaji ambaye ni very average. Ni mchezaji ambaye Yanga hatakiwi kupambana naye kwa kiwango hicho, kwa sababu quality yake ni akina Idi Nado ambao wako hapa hapa nyumbani. Unaweza kutumia tu pesa kidogo kutoka pale ukamchukua Idi Nado ukamweka pale na akafanya vizuri kuliko hata huyo Allan Okello. Lakini kwa nini wao wanataka Okello aende nje? Kwa sababu bado ni mdogo na anakuwa. Lakini kwa namna anavyocheza, ukuaji wake miaka miwili mbele mitatu mbele, anaweza kuwa mchezaji mzuri sana.
Na kwa nini Yanga wanamhitaji kiasi hichi?
Yanga sawa wanamhitaji kwa sababu wanaona pia kwamba anaweza kuwa mbadala sahihi wa mtu kama Max Nzengeli pengine kwenye miaka 2 inayokuja. Wanahisi kitu kama hicho. Kitu ambacho kinawashawishi sana wao kwenda kumchukua. Lakini pia ukitazama Yanga, unajua hawana piwa liwinga wa kulia. Pacome ndo mara nyingi anacheza cheza hayo maeneo. Lakini kiasili Pacome ni kiungo wa katikati, sio wa pembeni.
Maanake wanahitaji pia kupata winga wa pembeni ambaye at least anaweza kuja kufanya kitu kizuri kidogo. Sasa ukiangalia mawinga wa Yanga ambao wapo, kuna Faridi Musa, Dennis Nkane naona ameshaondoka, kuna Edmund John, kina Offen Chikola hao. Lakini ukiwaangalia wao na ule ni na Allan Okello, unasema kidogo Okello ana kitu kikubwa kuliko hawa. Kwa hiyo ndio maana wanapambana kumpata kwa sababu wanajua anaweza kuja kukaa upande mmoja, lakini hata miaka miwili mbele anaweza kuwa mbadala mzuri sana wa mtu kama Maxi Mpia Nzengeli. Lakini mimi sioni hiyo potential ya kwake currently kwamba anaweza kuja sasa hivi Yanga na akaleta kitu kikubwa ndani ya Yanga kwa kipindi hiki, ila anaweza kuja kuleta kitu kikubwa ndani ya Yanga kwenye miaka miwili inayokuja mbele. Yes.
Kwa Depu ni hizo ni tetesi ama tayari amekwisha kukamilisha dili?
Of course kwa taarifa ambazo nazo ni kwamba tayari Yanga wameshakamilisha mazungumzo na yeye, kilichobakia ni wao kulipa pesa ili mchezaji aweze kuja. Lakini mimi nakwambia kitu, hakuna mchezaji mzuri anaweza kutoka Ulaya aje Tanzania, hiyo haipo. Hakuna mchezaji mzuri anaweza kutoka Ulaya aje Tanzania.
Lakini pengine mwalimu kocha Gonçalves ameona kitu cha tofauti, kumbuka ndio alikuwa national team kule.
It doesn't matter. Yaani mshambuliaji mzuri hawezi kutoka Ulaya kuja Tanzania. Huko Ulaya wenyewe wanatafuta washambuliaji. Yaani huko Ulaya wenyewe wanatafuta washambuliaji, wanakuja mpaka Afrika kuwatafuta washambuliaji. Sasa mshambuliaji kutoka Afrika kaenda Ulaya na anafanya vizuri, unafikiri atarudi huko? Ni ngumu. Kwa ukishaona mchezaji katoka Ulaya kaja Tanzania, basi we mpe tu muda, muda utaongea. Yale yale ya Gari Bigirimana, ametoka Ulaya amekuja Yanga, baadaye hakucheza hata mechi, ameonekana hafai, ameondoka. Yasije akawa yale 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 yasije akamrudia nani Depu, kwa sababu hana takwimu ya kufunga mabao mengi kwa season moja. Umeelewa? Hana takwimu ya kufunga mabao mengi kwa season moja. Umeelewa? Msimu ambao Depu amefunga mabao mengi tangu ameenda Ulaya amefunga mabao 7. Ni machache mno. Umeelewa? Kwa hiyo sio mshambuliaji tishio ambaye anaweza kutishia timu nyingi za Ulaya. Ni mshambuliaji wa kawaida sana. Kwa hiyo Yanga pia anacheza kamari kwamba anaweza akaja na akafanya vizuri. Lakini mimi nawapa, tunawakumbusha tu. Hakuna mshambuliaji mzuri au mchezaji yoyote mzuri atatoka Ulaya kuja Tanzania. Walituambia nini kuhusu Dumbia hapa? Mashine imetoka Ulaya ni kiungo wa mwaka wa mbele Dumbia, sio?
AI. AI.
Sasa hivi kiko wapi? Wanapambana kumtoa kwa mkopo kwenda Singida, anagoma. Umeelewa? Ulaya sio wajinga. Yaani Ulaya akiacha mchezaji kaa mbali naye. Ujue wameshaona kwamba hii kitu haifai. Kwa hiyo wakati mwingine watu wasajili kwa sababu mtu anatoka Ulaya, wanatakiwa kutazama uwezo wa mchezaji. Dumbia tuliambiwa ni AI, sasa hivi bora Offen Chikola anatakiwa kwenda kwa mkopo kwa sababu haendani na mahitaji ya Yanga.
Anahusishwa na Singida.
Kwa hiyo hata Depu
Anapaswa kwenda kuwafanya maamuzi sasa ya kwenda Singida au aendelee kung'ang'ana asipate nafasi.
hawezi kupata nafasi, hamna mchezaji wa kupata nafasi Yanga pale. Inabidi aende Singida akajitafute huko. Unasema ukishindwa kupata nafasi Yanga utapata nafasi Singida, KMC, wapi huko utacheza. Lakini huyu Depu naye huyu angekuwa mshambuliaji mzuri timu za Ulaya zingebaki naye. Lakini zipo timu kubwa Afrika zingemtazama pia. Yaani kama kulikuwa kuna ana ubora huo wa kuzungumzwa, kuna timu zingemtaka za Afrika hapa hapa na hata huko Ulaya wangeendelea kubaki naye, lakini kwa nini wanaachana naye? Yaani mtu yuko nchi ambayo viwanja ni hybrid vizuri, anapata mshahara vizuri, tena analipwa kwa wiki, anapata kila kitu vizuri in a proper way. Aje hapo uende ukamchezeshe Mkwakwani, umpeleke amchezeshe CCM Kirumba pale, ukamchezeshe sijui Ali Hassan Mwinyi Tabora huko. Alafu anatuambia ametoka Ulaya. We ametoka Ulaya sawa, lakini ujue huko nako amekwama, ndio maana anarudi wapi?
Depu katoka Ulaya.
Tanzania.
Lakini pengine anaweza kuja kupindua meza.
Inawezekana apindua meza, na mimi nasubiri ani prove wrong, ila mimi siamini kama kuna mchezaji mzuri anaweza kutoka Ulaya kuja Tanzania, siamini. Aje ani prove wrong. Akini prove wrong nitasalenda, nitasema jamani, kweli anisamee. Lakini kwa experience yangu na mpira wa Afrika, hakuna mchezaji mzuri anatoka Ulaya kuja Tanzania, kuja Afrika. Wachezaji wengi wa Kiafrika wanaenda Ulaya kwa ajili ya kwenda kutengeneza maisha yao. Sasa haiwezekani mtu yuko Ulaya ati aache pesa za Ulaya aje pesa za Tanzania, ni ngumu sana.
Tukiwekea nukta hapo, tutakuja kuyazungumza mengine mengi ya kimichezo. Alex, nikushukuru sana.
Asante sana.